Panda na kufikia asilimia 99.95 kwa mtihani wa kidato cha sita, ambapo watahiniwa 125,779 kati ya watahiniwa 125,847 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya 1, 2, 3 na 4. Mwaka 2024 watahiniwa 103,252 sawa na asilimia 99.92 ya watahiniwa wa shule walifaulu. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.03 ikilinganishwa na mwaka 2024. Watahiniwa walioshindwa mtihani ni 68 sawa na asilimia 0.05. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, idadi ya waliofaulu ni 6127 sawa na asilimia 90.7. Kuhusu ubora wa ufaulu, yaani watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 125,375 sawa na asilimia 99.62. Mwaka 2024 waliopata division 1, 2 na 3 walikuwa 102,719 sawa na asilimia 99.4, na mwaka 2023 niwakumbushe walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo ubora wa ufaulu umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu 2025 umeongezeka kwa asilimia 0.22 ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, katika kuangalia ubora huo kwa mwaka 2025, watahiniwa wengi wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na daraja la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 61,120, yaani asilimia 48.57, na daraja la pili ni 49,385, asilimia 39.24.